Mwenyekiti wa waigizaji nchini Tanzania, pole sana kwa msiba huu.
Asante, pole ya pamoja. Naam.
Kama mwenyekiti, msiba wa Pembe kwanza, umeacha pengo la namna gani, na kwenye industry tunamkumbuka Pembe kwa lipi?
Siwezi kuelezea sana pengo aliloliacha sababu tasnia hii ni ya wazi na kila mtu ametengeneza thamani yake. Kwa hiyo ni namna gani jamii inaguswa na hili tukio, ndo unaweza ukahisi hilo pengo lililoachwa. Pembe nimekuwa naye, amenilea, rafiki yangu, mtu ambaye nimemuongoza kwa nyakati tofauti, lakini ni mmoja wa watu alinipa ushirikiano wa hali ya juu sana. Mengine nitaelezea zaidi wakati utakapofika. Kwa sasa labda nielezee machache tu kwamba ni kweli mzee wetu ametutoka, na kwa jinsi ilivyokuwa ni maradhi tu ya kawaida ya kibinadamu, na haswa pressure ndio ilikuwa inamsumbua, na jana alikimbizwa Temeke hospitali, na leo asubuhi tulikuwa hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa msaada wa kila hali inavyowezekana, na tunawashukuru madaktari wa Temeke walipambana sana kuhakikisha mzee wetu anarudisha afya yake kuwa njema na kufikia hatua ya kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kulikuwa na harakati nyingi sana, licha ya kuwa leo ni siku ya Jumapili, lakini sisi wenyewe tuna appreciate harakati na jitihada walizozifanya madaktari. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati ukifika wote tutaitwa na wote, kila mmoja ataondoka kwa ajali yake. Kama familia tumekaa na familia pia tumezungumza kwa nafasi yetu kama wasanii, tumekubaliana kwamba Mwenyezi Mungu akijalia, kesho baada ya swala ya adhuhuri tuta mhifadhi mzee wetu huku huku Yombo, na kwa wanafamilia wote wanaopenda kushiriki msiba huu waje Yombo, kunaitwa Yombo Dovya huku na kituo maarufu kwa jina la Chama hapa. Wakifika ni rahisi, mzee wetu alikuwa ni maarufu sana, unaelekezwa tu unafika na tunaweza kushiriki kwa pamoja, na maandalizi yote yanaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ama baada ya kuwa tumekubaliana kama familia, tunaona kwamba kila kitu tumekiweka kwenye utaratibu mzuri. Niseme tumeguswa sana. Huu ni moja ya misiba mikubwa sana kwetu kama tasnia, na zaidi ya yote tunamwombea mzee wetu kwa sababu ni swala la kitambo kidogo na tutaungana naye. Mwenyezi Mungu amjalie huko alikomwita.
Sawa mwenyekiti, by the way nikupongeze, umekuwa ni mmoja kati ya viongozi ama wasanii wa mwanzoni kabisa kukimbilia mara baada ya wasanii wenzenu wanapokuwa wamekutwa na majambo. Wiki mbili zilizopita nilikuona umekuwa mstari wa mbele kwenye msiba wa dada yetu pale Dida Shaibu. Nikupongeze kwa hili. Lakini nataka nifahamu kwa umoja wa wasanii waliojitokeza mapema kabisa jioni, hii inaashiria nini? Umoja huu manake nini hasa?
Unaweza kuona familia hii, hii ni jibu kuwa sisi tumekuwa tunaishi pamoja kwa muda mrefu sana. Kila mmoja hapo ukimuuliza ameishi na mzee Pembe kwa zaidi ya miaka 15 20. Hii ni kuonyesha tulikuwa familia kweli kweli. Na wengine wengi Mungu akijalia kesho mtawaona na mtawasikia wanavyoweza kuelezea mahusiano yetu. Tunamshukuru Mungu tulijengwa vizuri na wazee wetu waliotutangulia, ikiwemo hata hawa kina mzee Senga, wote walitufundisha namna nzuri ya kuishi kama jamii. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho unachoweza kukishuhudia hapa. Ndio tumekuwa kama jamii na ndio maana unatuona leo tuko pamoja hapa.
Sawa, mwezi mmoja vifo viwili vikubwa kwa watu ambao wanaishi kwenye tasnia hiyo. Leo mzee Pembe na wiki mbili zilizopita marehemu Dida. Una nini ambacho cha kujifunza ama kauli yako ni ipi kwa wasanii hasa mara baada ya kutazama vifo vya watu wakubwa hawa wawili ambao wanatoka kwenye tasnia yenu?
Haibaki kuwa kwa wasanii, inabakia kuwa kwa jamii kwamba wote tujue Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu anatakiwa kuabudiwa ili sote tujiandae kupokewa naye ama baada ya kifo. Lakini hili ni jibu kuwa kifo kipo na sote tutakufa. Tutubie na sote tukae katika njia iliyonyoofu kwa Mwenyezi Mungu.
Labda hiyo ndio rai yangu.
Sawa, kuna baadhi ya wasanii mara nyingi huwa hawaonekanagi kwenye matukio ya kuwapumzisha wenzetu kama hivi, kwa Dida hawakutokea na hapa huenda wasitokee. Kama mwenyekiti unawapa neno gani hawa sasa?
Siwezi kutoa hiyo takwimu wala siwezi kuikubali kwako, kwa sababu mimi nadhani niliwaona wasanii wengi tu, kwa sababu inategemea na aina ya maziko. Kwa mfano maziko ya Kiislamu yana taratibu zake, kwa unaweza ukamuona huyu huku kule usimuone, lakini wote wamehudhuria kwa namna moja ama nyingine. Kwa nadhani hiyo haiwezi kuwa comment sahihi kuitoa kwa sasa. Naam.
Sawa, tumalize.
Asanteni, nawashukuru wanahabari, mmetekeleza wajibu wenu. Tusaidieni kuambia Watanzania kwamba kesho dhuhuri, baada ya dhuhuri, tutamhifadhi mzee wetu. Zaidi dua, tumuombee mzee wetu kwa kila aina ya dua iliyo njema, tumuombee. Asanteni.
Shukrani sana.
Asante, asanteni.
Mtazamaji, tupo hapa msibani. Leo ni usiku wa simanzi katika tasnia ya uchekeshaji ya tasnia ya filamu Tanzania, ambapo tumempoteza moja kati ya jemedari zito kabisa katika masuala ya uchekeshaji na filamu kiujumla. Tupo na Mkono, ni mchekeshaji mkongwe kabisa kwenye tasnia ya uchekeshaji Tanzania, lakini pia anamfahamu vyema marehemu Pembe katika enzi za uhai wake ndani ya tasnia na nje ya tasnia. Kwanza Mkono, pole sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Labda unaweza ukazungumza kitu gani baada ya kupokea taarifa za kifo cha Pembe?
Mimi taarifa za Pembe kuna mtu aliniambia bwana Pembe amefariki. Nikamwambia hizo habari ni za kweli au ni habari tu ambazo zinaendelea katika mitandao? Lakini bahati nzuri namba ya mzee wangu Senga ipo, nikampigia mzee Senga, bwana kuna taarifa hivi na hivi. Senga akaniambia bwana, unachokisikia ni kweli na hivi, sasa hivi tuko Temeke hospitali tunafanya harakati za kujua prosesi zote za kuhifadhi mwili. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaamini kwamba kweli mzee wetu ametutoka. Yeah.
Wewe unamfahamu vipi Pembe?
Pembe mimi ninavyomfahamu naweza nikasema namfahamu Pembe mimi miaka 14 nyuma, kwa sababu ni wazee waliotulia Kaole. Unajua sisi ni zao la Kaole sana grupu, na unapozungumzia Kaole unazungumzia kina Pembe. Kwa hiyo Pembe namjua zaidi ya miaka 11 nikiwa naye Kaole, na kuna kazi pia nimefanya naye. Yeah.
Alikuwa mtu wa aina gani katika tasnia? Kazi yake ya sanaa ilikuwaje ambavyo usha experience kuwa naye karibu?
Kwa sababu katika swala la kazi, yani sio siri kwamba kinajificha, kila mtu anajua, na watu wengi wa Tanzania na sio wa Tanzania wanajua kazi ya Pembe ilikuwa vipi. Lakini kwa sisi watu wa Kaole, Pembe alikuwa kama mzee wetu, kwa sababu pale kulikuwa na wazee wengi: Pembe, Senga, Pwagu, Kipala, Bikidide, Mambiliki, yani nawazungumzia hao kwa sababu walikuwa ndo wazee wetu. Kwa hiyo walikuwa katika vitu vya kawaida tu, kwa sababu ndo wazee wetu, na kwenye kazi alikuwa anafanya vizuri. Nadhani watu wenyewe wanaona kazi yake, kwa sababu huwezi kusema alikuwa anafanya kazi mbaya wakati watu wanaona kitu alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo ni pengo pia, pengo kubwa kwa sisi wana Kaole, ndo pengo kubwa, kwa sababu sasa hivi Kaole wazee wengi wanaondoka, umeona.
Pengo zito.
Lakini pia katika tasnia nzima ya comedy ni pengo pia. Tunaona watu wanazidi kupungua. Sasa unajua muda si mrefu tunataka kumzika marehemu Eliki, linakuja hili na vitu vile, yani ni hivyo. Yeah.
Tasnia ishapoteza watu wengi.
Wengi muhimu, alafu ni muhimu. Yeah, wengi ni muhimu.
Sawa. Kazi yake ya sanaa alikwenda kushawishi, inakwenda kuvutia kwa kiwango gani? Unaweza ukaielezeaje ile combination yake na Senga?
Yani siwezi kuzungumzia kwamba alikuwa ananishawishi, kwa sababu sio kwamba ni mtu ambaye ameanza sanaa alafu mimi namuona. Mimi ninachoshukuru ndio alianza sanaa, ameanza sanaa muda mrefu, lakini nilivyoingia Kaole nikawa niko nao. Kwa hiyo kuna vitu vingi nilikuwa najenga kupitia wao, na jinsi walivyotengeneza upendo wao kati yeye na mzee wetu Senga ni kitu ambacho mtu yoyote lazima aumie, kwa sababu walishazoeana. Kiukweli najua jinsi gani anavyoumia mzee wetu Senga. Sisi tunaumia, lakini anaumia zaidi. Yeah.
Sawa, labda nini ambacho unaweza kuwaambia Watanzania baada ya kufika hapa msibani? Kitu gani ambacho unaweza labda ukashare na wasanii wenzio au mashabiki zenu ambao wanafuatilieni kwenye tasnia ya uchekeshaji? Nini ambacho unaweza kuwaambia usiku huu ambao kesho ratiba ishatoka kwamba tunaenda kumpumzisha mzee wetu makaburi ya huku huku Yombo?
Cha kwanza mimi nachoambia tu wa Tanzania kwamba kweli mzee wetu Pembe amefariki leo. Kwa mujibu wa maelezo ni saa 9 kamili jioni. Kwa hiyo tunamzika kesho saa 7 Kamili mchana. Kwa naomba jamani tujitokeze kwa wingi, mlo kwa mbali, mlo kwa karibu, mjitokeze tumuombee mzee wetu. Nadhani wengi mnajua jinsi gani alivyokuwa anatufurahisha, jinsi gani alivyokuwa anafanya, jinsi gani mlivyokuwa mnapenda kazi zake. Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja, tushirikiane ndugu zangu wasanii. Lakini pia hapa nina kofia ya msemaji wa taasisi ya wachekeshaji. Kwa ninaomba ndugu zangu wana taasisi ya wachekeshaji Tanzania.